Ya leo nilikuwa na ziara ya kutembelea matawi na kutembelea wanasimba ambao ikiwa ni moja kati ya hamasa kuelekea wiki ya Simba na kuelekea Simba Day. Tulianzia safari yetu katika tawi la Mwembe Samaki mjini Bagamoyo kukutana na kuzungumza na wanasimba wa eneo hilo, na wenyewe wakapata fursa ya kuuliza maswali, lakini nimeacha kazi pale Bagamoyo wafanye organization kuhakikisha kwamba tunafanya sherehe kubwa pale Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo imelala kidogo, na sisi hatutaki kuona eneo limesinzia. Tunataka kuona kila eneo linakuwa active na Simba Sports. Yaani tunataka kila eneo la wenye Simba liwe limechachamaa na Simba yao. Kwa hiyo nimewaachia maagizo viongozi wa Mwembe Samaki kuhakikisha kwamba wanakutana na wanasimba wenzao wa Bagamoyo, Mkubwa Dawa, tawi hilo la Bagamoyo na matawi mengine, kuhakikisha kwamba wanaandaa sherehe kubwa pale Bagamoyo, nami nitakwenda kuhudhuria kwenda kutoa hamasa kuhakikisha kwamba Simba inatamkwa, Simba inazungumzwa, Simba inasemwa. Yani tunataka Simba, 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 Simba kila siku, kila mahali.
Kila mahali.
Yani Simba iwe kama maji, usipotunawa utatuoga, usipotunywa usipotunawa utaoga, usipooga utakunywa.
Usiponawa utaoga, usipooga utakunywa.
Yes, ndo tunataka Simba iwe namna hiyo. Baada ya kutoka Bagamoyo tukaja Lugoba kunana na wanasimba pale. Kuna tawi letu kubwa la muda mrefu takriban miaka 3, lakini tukapita kwa ajili ya kwenda kulibusti, na niwapongeze wenye tawi lile, viongozi na wanachama wa tawi lile wamekuwa active sana. Tawi la Lugoba limekuwa very active, wanashiriki matukio mbalimbali na kusema kweli wamekuwa ni tawi la mfano sana, hasa kwa ukanda huu wa pwani ya huku.
Okay.
Yes, la baada ya pale tukaenda Mboga kwa ajili ya kwenda kuzindua tawi. Wenyewe wamezindua tawi lao hii leo, na sisi kama Simba tuna furaha kubwa kumkaribisha mgeni mpya ambaye ni tawi la Simba Mboga. Na mimi navutiwa sana na matawi haya ya vijijini kwa sababu unatanua wigo wa Simba. Kwa sasa tuna bidhaa nyingi ambazo tunaziuza. Kwa mfano tuna kadi za mabenki CRDB na NMB. Sasa huwezi kutegemea wateja kutoka sehemu moja tu peke yake mjini. Lazima pia uwafikie na watu kama hawa. Lakini tuna huduma kama Simba Bando kutoka Vodacom. Huwezi kupata wateja kwa kutegemea eneo moja tu. Kwa lazima ujitanue kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo nikiona tawi kama hili la Mboga, Simba Mboga, maana yake ni kwamba tumeongeza familia mpya, na mimi jukumu langu ni kuja kuwatia chachu zaidi kuhakikisha kwamba tawi linakuwa bora. Baada ya kutoka Mboga tukaja Chalinze. Chalinze ni tawi kongwe, ni tawi maarufu. Wekundu wa Chalinze wamekuwa bega kwa bega kwenye kuhakikisha maendeleo ya Simba yanapatikana, na tawi la Chalinze leo wana sherehe yao ya kuuaga msimu uliopita na kukaribisha msimu mpya. Na hivi ndio vitu mimi napenda. Napenda tawi kuwa linakuwa active. Tawi la Simba haliwezi kukaa limepooza pooza tu, yani limedorora.
Dorora.
Yani tawi la Simba ukipita kama vile umepita makaburini kumepoa, wafu wamelala. Tawi la Simba linatakiwa liwe na amsha amsha fulani hivi, yani muda wote tawi lina kelele.
Na amsha amsha. Okay. Changamka.
Kwa hiyo wekundu wa Chalinze leo wana sherehe yao hiyo ya kuaga msimu mpya, kuaga msimu wa zamani na kukaribisha msimu mpya. Mbuzi wengi mno wamekufa Chalinze hii leo. Watu wanakula vibaya mno mbuzi, nyama ya mbuzi, yani watu na ndivyo inavyotakiwa. Wewe ukishakuwa Simba unatakiwa mtu, yani timu yenu, yani tawi lenu linakuwa muda wote kama disco, yani kama disco, yani muda wote watu wanaruka tu, yani bata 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 bata, ndo maisha yetu Simba Sports.
Hampoi yani. Okay.
Kwa hiyo wekundu wa Chalinze leo hii wana shughuli yao hiyo, na mimi nikasema ni muhimu kwenda kuwapa nguvu. Nimefika hapo, nimezungumza na wanachalinze na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kuwashukuru na kuwapongeza kwa sababu sikupata nafasi hiyo wakati wenzetu wamepata ajali, wakati wanakuja kwenye mechi ya Simba na Al Ahly ya robo finali, tawi la wekundu wa Chalinze walifanya kazi kubwa sana kuwasaidia wale majeruhi kwa maana ya kutoa msaada. Kwa hiyo nikaja leo maalum kwa ajili ya kuja kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini maeneo yote manne hayo, Bagamoyo, Lugoba, Mboga na Chalinze, ujumbe wake ulikuwa mmoja, ni kuwaalika kuja kwenye Simba Day, lakini vile vile Kuwahimiza kufanya matukio mbalimbali ya kijamii kuelekea katika wiki yetu ya Simba.
Kwa sisi ambao tulikuwa mashuhuda tutoe kongole, lakini hiki ambacho tumekiona hii leo ni alamu kuelekea uzinduzi wa Simba Day, ama kwa hili nyuma ambayo tumeliona njiani ndio rasmi ni uzinduzi wa Simba Day.
Uzinduzi wa Simba Day rasmi bado ni tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu mkoani Morogoro. Hizi ni rapsha rapsha tu, hizi ni hamasa hamasa tu, bado hatujafanya ule uzinduzi wenyewe. Kwa hiyo muda ukifika tutafanya uzinduzi, lakini hatuwezi kukaa tu tukasubiri uzinduzi ufanyike. Lazima maisha mengine yaendelee. Na navyoangalia itafikia pointi wiki ya Simba itakuwa haitoshi tena. Tunatakiwa kuwa na msimu wa Simba.
Okay.
Yaani inaweza ikawa hata ikawa wiki naona kabisa haitoshi.
Isiwe wiki tu.
Kwa sababu angalia leo juma ngapi? Leo Jumamosi tarehe 20. Tayari watu wameanza hamasa. Na sio hapa tu, ukiangalia maeneo mengi kwa wanasimba huko tayari huko hamasa zinaendelea.
Okay.
Sasa wiki moja peke yake haitoshi. Maana yake tunakoelekea tunaweza kuwa na msimu wa Simba. Yaani tukachagua mwezi wa 7 wote ukawa ni msimu wa Simba, ukawa kuna shughuli mbalimbali za kisimba.
Sawa, tuachane na hilo semaji. Kuna ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe ndiye ambaye inabidi uyatolee ufafanuzi. Hapa nyuma iliibuka taarifa ya kwamba mlicheza mechi ya kirafiki kule ambako mmeweka kambi Ismailia Misri, lakini Simba haikuthibitisha hilo. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, timu ambazo zipo pre-season zenyewe zinacheza michezo za kirafiki na zinatambulisha ama zinaonyesha. Ni kweli mcheza mechi ya kirafiki na mkapoteza, na taarifa ikoje kule?
Hatujacheza mchezo wote wa kirafiki mpaka sasa. Nadhani mchezo wetu wa kwanza kirafiki utakuwa tarehe 22 kama ratiba iko sawa sawa.
Okay.
Na tarehe 22 kwa tarehe 26 kama sijakosea. Ni wahuni tu ambao waliamua kuzusha hivyo, watoto wa Magoma.
Okay. Wakasema mmekula goli 6.
Watoto wa Magoma hao, watoto wa Magoma hao ndio waliamua kuanzisha hilo zengwe la Simba.
Okay.
Hatujacheza mechi ya kirafiki, na tungecheza tungewaambia kwa nini tuwafiche.
Wanasema eti kwa sababu mmepokea kichapo.
Tumecheza kwanza kabla ya mechi lazima tutangaze na matokeo lazima. Sisi ni professional club na hatuwezi kuogopa kufungwa kwenye mechi za kirafiki za kujiweka sawa sawa. Mechi pekee ambayo si utaita mechi, sijui utahitaji, ambayo tulicheza ni ya wenyewe kwa wenyewe. Yaani mwalimu aligawa wachezaji 11 huku, akagawa 11 huku wakati. Yaani sijui utahitaji, sijui, lakini yani ndio hiyo kitu pekee ambayo tuliocheza.
Mazoezi mechi. Okay.
Yes. Kijiri amekaa huku, Duchu amekaa huku, Shabalala amekaa huku, Valentino amekaa huku, Mukwala amekaa huku, Mashaka Valentino amekaa huku. Kwa hiyo ni wenyewe kwa wenyewe. Tulicheza hiyo mechi ambayo matokeo uweze kumwambia mtu kwa sababu utasema Simba ipi kamfunga Simba nani. Kwa hiyo ndio mechi pekee ambayo lakini mechi against mpinzani mwingine tangu tumeenda hatujacheza. Tumekuwa na wiki mbili za kufanya fitness na mwalimu kuweza kuimpact ufundi wake. Tarehe 22 itakuwa tayari tumeingia wiki ya tatu, ndio tutaanza kucheza mechi za kirafiki.
Semaji, wanasema kwamba timu iko pale Ismailia. Walitegemea kwamba semaji pia angekuwa na timu pale ili iwe sehemu rahisi kutoa update kwa uhakika. Lakini sasa hivi wamekuwa wakitania kwamba semaji anatoa taarifa kwa kupewa feedback kupitia WhatsApp. Je, hili unalolifanya sasa ndio lililokusababisha usiungane na timu pale Ismailia?
Idara ndiyo inayofanya kazi, sio Ahmed Ally. Sisi tuna idara ambayo inafanya kazi. Watu katika idara yangu wako Ismailia wanafanya hiyo kazi. Daily to day wananipa taarifa kile ambacho kinaendelea pale pale Ismailia. Na mimi mwenyewe ndio ambaye nimeamua nisiende kwa ajili ya kuendelea na program nyingine hizi ambazo zinaendelea huku. Nani angeenda Chalinze kileo kwenda kuungana na wanachalinze kwenye sherehe yao ya kukaribisha msimu mpya? Nani angekwenda sehemu watu wengine hawapo Simba Sports, lakini nilitakiwa nije kwa ajili ya kutengeneza mimi ndo mtaalamu wa hizi mambo. Kule ni kutoa taarifa kwamba timu imefanya mazoezi, wachezaji wote wako vizuri, naweza nikaifanya kwa kuwepo pale ama na uwezo wa kuifanya kwa kupokea ripoti. Kwa hiyo mimi napokea ripoti kutoka kwa watu wangu, kutoka kwa watu wa idara yangu, wananiambia kuna 1 2 3 kinaendelea, na mimi nawajulisha Watanzania. Kwa hiyo wala hakuna mashaka. Na nipo hapa kwa ajili Simba ni taasisi. Taasisi kwa maana lazima kila kitu kiendelee kwa wakati mmoja. Kwa hiyo haimaanishi kuwa timu iko Misri basi watu wote twende Misri. Wengine lazima tubaki hapa kwa ajili ya kufanya activities nyingine ili kila kitu kiende sawa. Timu itakaporudi hapa tarehe 31 wanikute mimi tayari tumeshafanya maandalizi yote ya hamasa na tarehe 3 watu waingie uwanjani.
Kwa hiyo haya unayotuhadisia kuhusiana na Debora Fernandes, SGR, Mukwala, yote haya ni kwamba unaambiwa ndio yanayotokea kule, ndio ulioambiwa.
Sio swala la kuambiwa. Kwani wewe hujui kama Debora Fernandes fundi? Wewe hujui kama Jean Charles Ahoua ni mtu hatari?
Siku tatu mbili zilizopita umesema kuna meli zinasimama, hii pia umehadisiwa
MVP.
Mimi nawajua wachezaji wote wa Simba, wote nawajua mmoja baada ya mwingine, na sijawajua leo, nimewajua miaka mingi iliyopita. Joshua Mutale nimemjua miaka mingi iliyopita, tangu ana miaka 16 namfuatilia. Kwa leo nikikwambia nani Joshua Mutale anakimbia kama treni ya umeme na kuwa najua.
Umeme.
Nikikwambia Valentino Mashaka Mashaka anapasua mipira kwa mashuti, anapoteza mipira kwa sababu anapiga mipira na kwenda mbali, najua kazi anayoifanya yule mtoto na ninapewa feedback. Unajua mimi nafanya kazi kama rais wa nchi. Yes.
kwamba una vitengo mbalimbali.
Barabara. Rais wa nchi, labda niwapeni utaratibu namna gani rais anafanya kazi.
Okay.
Akiamka asubuhi anapokea ripoti kutoka mikoa yote. Bana Sumbawanga 1 2 3 kimetokea Rukwa, Shinyanga 1 2 3, Mwanza 1 2 3, Mtwara 1 4 5, Lindi hivi na hivi. Kwa hiyo anakuwa na taarifa zote. Ndio mimi huyo nakuwa na taarifa za idara yote. Nikiamka asubuhi napokea taarifa idara ya fedha, mambo gani yameendelea huko, nani kalipwa, nani hajalipwa, nani anadai, taarifa ninazo. Idara ya sheria, nani katushtaki, nani tumemshtaki, kesi inaendeleaje, taarifa ninazo. Idara ya ufundi, mwalimu anasemaje, nani yeye, yes, hivyo hivyo. Tukienda hapo sijui nani. Kwa hiyo mimi ndio ambavyo ninafanya kazi namna hiyo. Kwa hiyo asubuhi nikiamka tayari napewa taarifa za timu nzima, na mimi nakwenda kuwaambia wana Simba.
Haya ya meli kusimama ni taarifa uliyopata kwenye department zako.
Nimeambiwa wewe na manahodha wenyewe wa meli bana, tunachelewa kuleta mizigo Tanzania, tunasimama kumwangalia Simba na gari yangu mimi sinaagiza magari nchini hapa, na gari yangu imechelewa kuwasili.
Ali Motors.
Baada ya kuuliza bana, hiyo meli mbona haifiki? Ndio akasema bana, tumesimama hapa Ismailia, timu yako inafanya mazoezi, tunashangaa mazoezi. Nikamwambia iteni gari ya mteja nyinyi.
Kumbe yote ulio kupitia medali haya.
Mama tofauti. Ngoja. Nimekwambia habari za rais hapa. Napewa taarifa.
Na Awesu tumuiteje sasa?
Anaitwa Awesu Fundi Ali Awesu.
Awesu Fundi Ali.
Awesu.
Fundi Ali Awesu.
Awesu Fundi Ali Awesu.
Watu wamefikia kusema kwamba atakuwa ni mbadala wa Mwamba wa Lusaka.
Sisi hatuna mbadala. Sisi tuna wachezaji bora kwenye kila eneo. Hatujakata mgomba tukapanda mgomba.
Okay.
Sisi tumekata migomba tukaanza upya. Na hatukutafuta mbadala wa mtu fulani. Tumetafuta mchezaji bora wa eneo husika aje afanye kazi. Kwa hiyo najua wachezaji wanatofautiana kaliba. Ukisema Awesu ni mbadala wa Chama, maana yake unataka acheze kama Chama, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tumetafuta mchezaji mzuri ambaye anaweza kuja kufanya kazi nzuri ya kuisaidia Simba Sports. Kwa hiyo kuna Awesu kwenye eneo hilo, kuna Debora Fernandes Mavambo kwenye eneo hilo, kuna Jean Charles Ahoua kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi mafundi katika eneo hilo ambalo watakuja kuisaidia Simba Sports, na sio mbadala wa mtu fulani, ni wachezaji watakaokuja kuisaidia Simba kufanya vizuri.
Mwalimu Fadlu Davids wakati anaenda pale Ismailia kuna wachezaji walikuwa hawajafika. Tumemzungumzia Awesu, tumemzungumzia Onana na Kibu pia bado hajafika. Lakini kabla hao hawajafika, ulisema mwalimu anapata kazi kubwa kweli kujua nani aanze, nani akae benchi. Na bado kuna wengine hawajafika. Huoni kama mwalimu ndo anaendelea kupata mtihani?
Wachezaji ambao wamechelewa kufika ni wawili tu, ni Awesu pamoja na Willy Essomba, ambao hawawezi kuharibu program yoyote ya mwalimu.
Willy Essomba.
Mpaka sasa ninachoamini mwalimu tayari ana taswira ya Simba yake anayoitaka. Na mwingine ambaye hajafika mpaka hivi sasa ni Kibu Denis, ambaye naamini vile vile hawezi kuharibu program ya mwalimu hata kidogo. Tayari mwalimu kwa wachezaji aliokuwa nao na muda aliokaa tayari atakuwa ameshatengeneza. Hawa wengine watakaokuja sasa mwalimu ataamua kuwatumia kwa mipango yake baada ya kuwaona, lakini hakuna kitakachoharibika kwa hawa kuchelewa, Awesu na Willy Essomba, na kwa Kibu kutofika mpaka hivi sasa, kwa sababu tayari mwalimu ameshaipata Simba yake.
Okay.
Kibu Denis ni marekebisho ya hati yake ya kusafiria. Aishi Manula
Kwanza kwa Kibu Denis hapo nimeona wajinga wajinga fulani wanasema oh, Kibu ana miaka miwili si mitatu tangu amepewa pasipoti, pasipoti imejaje? Najua watu wanaosafiri mara moja kwa mwaka ndio wanatusumbua kutuelewa haya mambo. Kibu Denis Prosper ama mchezaji yoyote wa Simba wana safari zisizopungua 30 kwa msimu mmoja, kwa mwaka mmoja.
Okay.
Yeah! Wana watu wanasoma.
Huyo ni Kibu tu.
Wachezaji wa Simba. Yes. Sasa mtu ana sasa pasipoti imejaje wakati amepewa pasipoti miaka miwili si mitatu iliyopita? Jamani, hawa watu hawasafiri, hawajui logistics zikoje. Mtu amekaa zake tu nyumbani kwake Kiwalani kuanzia asubuhi mpaka jioni, akipita airport labda anakwenda Gongo la Mboto, hajui watu wanasafiri namna gani. Sasa anahoji, yani badala ya kuanza kuhesabu ili apate majibu. Miaka mitatu mtu anadhani hawezi kujaza. Mtu ambaye ana safari nyingi, safari za timu ya Simba, safari za national team na safari zake binafsi, pasipoti hiyo haijai, imekuwa pasipoti gani?
unajaa
Kama ya kwako.
Eh? Na kuna safari nyingine unapita unavuka destinations mbili, kwa kote huko unafanyaje?
unagonga.
Sasa watu hawaelewi haya mambo. Sasa wa nini tuwafiche? Mtu kama anawadai Kibu semeni, Kibu hatudai hata pumzi.
Okay.
Amelipwa fedha yake, tena amelipwa fedha taslimu mkononi hivi, hatudai hata senti moja.
Sio hundi.
Kibu Denis Prosper kila alichokihitaji alipewa on spot.
Okay.
Kibu Denis Prosper. Kwa hiyo sio kama ana madai, sio kama ana nini, ziko hizo changamoto ambazo nazo ziko upande wake, sio upande wa Simba. Yaani Simba tuko very safe kwenye hili. Kila kitu cha mchezaji tumekitimiza kwa 100%. Ni mchezaji amalize mbilinge mbilinge zake aende akajiunge na wenzie. Aish Manula taarifa yake itatolewa. Tushikilie hapo.
Taarifa yake itatolewa.
Itatolewa.
Tumalizie na hili. Umesema rais kwa kila siku unakuwa unapata update kutokea sehemu mbalimbali. Marais wetu huwa hawapokei taarifa kutokea kwenye kile ambacho wanakisimamia ni general. Huwa unapokea taarifa kutokea sehemu nyingine nje ya Simba? Maana unazo, tunazisikia.
Yaani Rais wa Tanzania apokee taarifa ya Malawi.
No.
Wewe
No. Tuseme hivi, unapata
Kwa maana rais, hebu mueleweshe.
tukueleweshe tu. Rais yule amewekwa pale ana chama chake kilichomweka.
Lakini hasemei chama tu.
Kwa hiyo lazima ili afanye vizuri lazima aangalie na majirani zake wanasemaje ili wasije kumwangusha. Vipi watani, unazo taarifa zao?
We. Na pia tumesikia kwamba umemtaja hadi Magoma hapo, manake taarifa zao unazo semaji.
Wanalambalamba taarifa zao unazo? Na unazifuatilia, inaonyesha. Umetaja watoto wa Magoma.
Watu wa ubaya ubwela hatuna taarifa na watu wengine.
Na ukasema mmempa ulinzi Magoma.
Watoto wa Magoma hao ni wapi uliowataja?
Wasimzuru.
Na uliweka kwenye peji yako kwamba mgeni rasmi Simba Day ni mzee Magoma.
Mzee Magoma.
Kwani wewe Magoma unamzungumzia ni yupi?
Watoto wa Magoma, kwani watoto wa Magoma wewe unaozungumzia ni wapi?
Kofia yake inakaa hivi.
Mimi Magoma anayemjua ni baba yake na Muzamiru Yasin. Anaitwa Mzee Magoma.
Na yule uliyeweka kakofia pembeni?
Sio Mzee Juma Ali Magoma.
Yule anaitwa Muzamiru Yasin Magoma. Kwa ninapozungumzia Mzee Magoma nazungumzia baba yake na Muzamiru Yasin ambaye ni mjomba wake na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Magoma.
Sio Mzamiru Yasin Saidi Selemba.